Kwa siku ya leo nimekuja na elimu ndogo ya kuelekeza wakulima au wafugaji kwa ujumla wa ufugaji wa kuku.
Na kitu kingine ni kwamba viwembe vyake ni vikali, lakini haviumizi ngozi. Kwa hiyo ukiwa unanyoa ndevu zako au sehemu yoyote ambayo utakuwa unanyoa, basi ngozi yako haitopata vipele vipele.
Hivi ni vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kulishia kuku. Hiki ni kifaa cha chakula, hiki ni kifaa cha maji.
Kitu kingine ninachotaka kuongelea kuhusu mashine ni ina hii kibonyezo hapa ambacho hapa ndio utakapowashia, na ukiwasha kama namna hii, ukiangalia hapa chini ina LED display ambayo hii itakuelezea kuwa mashine yako ina charge percent ngapi, asilimia ngapi ya chaja.
Ni elimu ndogo tu ambayo nimeitumia kwa ajili ya kudesign hivi vifaa kwa ajili ya kupunguza gharama, kwani kuna wakulima wengine au wafugaji wengine wa kuku hawana uwezo wa kwenda kununua vifaa. Sasa hiki ni kifaa cha kulishia kuku ambacho ni cha chakula. Hiki ni kifaa cha maji.
Kama itakuwa chini zaidi, basi unatakiwa kuichaji mashine yako.
Sasa hapa naonyesha jinsi ya kuweza kuweka chakula kwenye kifaa hiki na jinsi kuku watakavyokula.
Kitu kingine kuhusu hii mashine ni kwamba unaweza kuilock, yaani unaweza kuilock.
Hapo unaweka chakula chako,
Kwa hiyo ni salama kabisa kama una mtoto.
kinadondokea huko.
Kama ukitaka kuilock mashine yako, unachotakiwa kukifanya ni utabonyeza kwa sekunde 3 namna hii,
Ikiwa kinadondoka, nadhani unaona kinatokea huku chini huku. Kuna matundu madogo madogo kama unavyoona.
and then ukisikia kile kimlio basi
Ukiwa na kifaa hiki utajaza chakula chako ukitaka mpaka juu mwisho au katikati, kitakuwa kinadondoka kidogo kidogo, kwa huku atakuwa anaendelea kula.
inamaanisha kuwa mashine yako umeilock. Na ukitaka kuiunlock, yani ukitaka kuifungua, kama unataka kuitumia tena mashine yako, basi utabonyeza tena kwa sekunde 3 namna hii,
Umeona chakula kama kilivyo.
alafu itakuonyesha kuwa mashine yako iko unlocked na tayari kwa ajili ya kutumiwa.
Ndugu watazamaji, kama mnavyoona hiki ni kifaa cha maji pia, kina tundu moja chini.
Haya basi, tuje tukaiangalia kwa huku nyuma.
Nitaonyesha jinsi ilivyotobolewa.
Kwa huku nyuma inakuja na hiki kitrima.
Utafungua.
Hiki kitrima kitakusaidia wewe kama unataka kutrim nywele zako, kuzikata ziwe ndogo ndogo, kama una nywele ndefu, au kama unataka kushave ndevu zako, basi unaweza ukatumia hiki kitrima ambayo ukitaka kufungua utabonyeza tu namna hiyo, trima yako itatoka, iko tayari kwa ajili ya kutumiwa.
Baada ya hapo utaweka maji yako. Hii ni maji safi kwa ajili ya kunyweshea kuku. Utamimina. Sasa ukipenda utajaza mpaka mwisho au ukipenda utaishilia katikati.
Haya basi, kitu kingine kuhusu mashine yetu, naomba niongelee kuhusu chaji yake.
Kuku atakuwa anakula hapa, watakuwa anakuja kunywa maji hapa.
Kama unavyoona hapa, chaji yake ni Type C interface charger, ambayo kama una Android, ile chaji ya Android, basi unaweza ukatumia pamoja na hii mashine.
Vifaa hivi faida yake vinapunguza gharama ya kwenda kununua vifaa vingine ambavyo utaenda kununua kwa bei kubwa, hali ya kuwa una uwezo mdogo. So kupitia vifaa hivi unachukua tu makopo, una design.
Hauna haja kama imetokea umepoteza chaji yako hii huu waya wako, basi hauna haja ya kuwa na hofu kusema oh, sitaweza kuchaji tena mashine yangu.
Siku nyingine nitaelekeza jinsi ya kutengeneza vifaa hivi, ila huo ni utambulisho wa vifaa ambavyo vinaweza kupunguza gharama kwa ajili ya kulishia kuku wako.
Hapana, unaweza ukatumia chaji yoyote ya Android na ikachaji mashine yako kama kawaida.
Asanteni ndugu watazamaji, endeleeni kunifuatilia.
Haya basi, kitu kingine kuhusu mashine yetu ni kwamba inakuja na kifuniko.
Kwa jina maalum naitwa Seky Boy, mfugaji bora wa kuku. Asante.